Assalamu alaikum world, it's your boy Killa Ace, rapper, activist, and I want to welcome you to my city, Serekunda, Talinding Farakono at the river, take you around places, around town.
Assalamu alaikum, huyu ni kijana wenu Killa Ace, mwanamuziki na pia mwanaharakati. Ninataka kuwatembeza katika mji wangu Serekunda, Talinding Forokono Mtoni. Karibu, haupendezi sana lakini ni mji wangu.
Welcome y'all to my city. It ain't all that pretty, but it's still my city. Welcome y'all.
Ali Cham maarufu kama Killa Ace ana uhusiano mkubwa na nchi yake ya Gambia iliyoko Afrika Magharibi. Alizaliwa hapa miaka 35 iliyopita katika wilaya ya Talinding mashariki mwa Serekunda na angali anaishi hapa. Mji wa Serekunda una takriban wakazi 365,000 na ndio mji wenye upana mkubwa zaidi nchini Gambia. Pia ndio kitovu cha utamaduni na uchumi wa Gambia. Killa Ace anapenda mazao ya mji wake yanayouzwa katika soko lililoko katikati ya Serekunda.
That's juice right there. And it's beautiful. Like, y'all want to try?
Hii ni sharubati, nataka kuonja.
So this is the kaba fruit.
Hii ni kutokana na tunda la kabaa, miongoni mwa matunda ninayopenda hapa.
One of my favorite fruits out here. It has this sour taste, and you add either salt, like I told her put some salt and pepper and some sugar to have that sweet and sour,
Ni ladha kali, kwa hivyo nilimwambia aongeze chumvi kidogo pamoja na pilipili na sukari kiasi, ili iwe tamu na pia kali, na ni nzuri, inakupa ladha tofauti.
It's like gives you a different taste.
Wakazi wengi wa Serekunda ni vijana, lakini hakuna ajira za kutosha. Wengi hufanya kazi za kawaida tu na hata ulaghai. Killa Ace alijitahidi kwa muda kama muuza simu za mkononi katika kile kijulikanacho kama biashara ya magendo.
This is a hustler's place. A lot of people survive.
Hapa watu hujikaza, wengi hufanya bidii, hasa vijana. Na ukitizama wengi wa vijana hawa na ulinganishe na wale wanaofunga safari ya Mediterania kuhamia Ulaya, unagundua kwamba hakika unapaswa kufanya kitu. Ninaamini muziki wangu utaweza kuwatia moyo kujiamini.
Just keep on believing in themselves.
Killa Ace si mwanamuziki tu wa kufoka bali pia ni mwanaharakati. Alikumbana na dhuluma za kisiasa tangu alipokuwa na umri wa miaka 4. Familia yake ilihamia Marekani kukimbia utawala wa aliyekuwa dikteta Yahya Jammeh. Aliporudi akiwa na umri wa miaka 15, aliungana na vijana wengine na kuandaa maandamano katika wilaya ya Westfield dhidi ya rais, lakini juhudi zake za kupigania haki zilimfanya kuwa mlengwa.
I released a song called Kuboka Sigete, which means if you're part of the herd of cows.
Nilitunga wimbo uitwao Kubokasi Getaji uliomaanisha ikiwa wewe ni miongoni mwa ng'ombe.
And that song spoke against corruption,
Wimbo huo ulikemea ufisadi, ukatili wa polisi na ukamataji wa kiholela uliokuwa ukifanyika wakati huo. Baadaye niliandamwa na ndiyo sababu nilienda Senegal.
Mapenzi yake kwa nchi yalimfanya kurudi Gambia mnamo mwaka 2017 wakati rais aliyechaguliwa kidemokrasia Adama Barrow alipochukua madaraka. Hali mbaya ya uchumi wa nchi haijabadilika, lakini kwa wakazi wa Serekunda matatizo yaliyopo hayawazuii kufurahia maisha. Hapa Killa Ace anakutana na timu yake eneo la Eboe ambao ni mtaa wa wenye ajira.
So many people that are ignored and really stressed up. My people got a high poverty rate. Nobody cares. But my people got people that losing their fate every year.
Utalii unaongezeka kwa kuwa mji wa Serekunda uko katika ufuo wa bahari Atlantic. Fukwe maridadi zimeufanya mji kuwa kivutio maarufu kwa watalii. Wakazi pia wanapenda kupumzika ufuoni.
Yep. So welcome to Lebato Beach, one of my favorite places in the Gambia.
Karibu katika fukwe ya Lebatoe ambayo ni kati ya maeneo ninayopenda sana Gambia.
You see the beautiful beach, the beautiful people having fun.
Unatizama fukwe maridadi na watu pia wanafurahia. Kwa hakika nimefurahi kuwa nanyi.
And it was really a great time having you guys. And we'd like to thank everybody for watching and hope that you come to Gambia soon, which is my city.
Nataka kumshukuru kila mmoja kwa matembezi na ninatumai utakuja Gambia hivi karibuni. Mji wangu si mzuri vile, lakini bado ni mji wangu.
It's not all that pretty, but it's still my city. It's really sad that you had to break up with my father, but life keeps spinning like a barrel in a revolver. I really feel your pain to kill your son, Matar. But God willing, I'm really gonna heal your